Msifu Yesu Kristo, msikilizaji wa Radio Huruma FM, lakini pia mtazamaji wa Huruma TV Online. Leo ni siku ya nne, tunakukaribisha katika masomo na tafakari tukiwa katika juma la sala kwa ajili ya umoja wa Kristo kwa mwaka huu 2023. Wazo kuu ambalo linatuongoza, kumbuka, linasema tendeni mema, tafuteni haki, tukiongozwa na kitabu cha Isaya sura ya kwanza ile aya ya 17. Leo siku ya nne, funzo kubwa ambalo tunalipata, tunaambiwa tazama machozi ya wanaokandamizwa. Karibuni sana.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na siku yetu ya nne katika juma la sala kwa ajili ya umoja wa Kristo mwaka 2023. Kwa majina ni Sister Virginia Joseph Shemweta wa shirika la Mama Wetu wa Usambara katika jimbo la Tanga. Karibuni tuongozwe na siku ya leo na tafakari ya masomo yetu ambayo litatoka Mhubiri sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama, machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Na upande wa wale wanaowadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale waliokuwa hawana mfariji. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Naam, zaidi ya hao wote nikamwita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Tena nikafikiri ya mali zote na kila kazi ya ustadi, ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Mpumbavu huikunja mikono yake, naye hula chakula chake mwenyewe. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 8. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tafakari. Tazama machozi wanaokandamizwa. Yeyote anaweza kufikiri kwamba mwandishi ameshuhudia uovu wa aina hii kabla, unaomfanya achukizwe. Na bado yawezekana ni mara ya kwanza mwandishi ameshuhudia machozi ya wanaokandamizwa.
Hivyo akajiweka katika nafasi yao na kujivika uhusika wa wanaokandamizwa. Ikiwa kuna mengi ya kusikitisha katika mtazamo mpya na muono mpya, pia mbegu ya matumaini yachipuka. Labda wakati huu ushuhuda huu utaleta mabadiliko ya tofauti na ilivyo sasa. Mwanamke wa umri kati alitazama na kuona maumivu ya waliokandamizwa kwa kuchukua matukio ya picha kwa kutumia simu ya mkononi juu ya muuaji ya George Floyd Mei 2020 iliyoonyeshwa sehemu mbalimbali duniani na kuamsha hisia zilizopinga vikali tukio hilo, hasa mashuhuda, na mwisho kuonesha kile ambacho Waamerika wenye asili ya Afrika wametendewa kwa karne kadhaa sasa. Kiashiria cha kudhalilishwa na mamlaka kandamizi katikati ya makabila. Kuukubali uhalisia wa maumivu haya kumepelekea kuamshwa kwa msimamo wa kidunia kupingana na vitendo hivyo, hasa kwa njia ya sala na maandamano ya kudai haki. Mwendelezo toka kutazama hadi kuona na kuelewa unatia moyo, una harakati katika kutatua tatizo. Mungu anaweza kuondoa magamba magamba machoni petu ili kushuhudia vitu katika upya na ukombozi kifikra. Baada ya kuondosha magamba magamba hayo, Roho Mtakatifu atupe ujuzi na pia kuridhia kuitikia katika upya na uhuru. Moja ya mwitikio uliofanywa na makanisa na jumuiya ilikuwa ni kuanzisha hema la sala mahali pale George Floyd alipouawa. Hivyo makanisa na jumuiya ziliunganika na kutoa matoleo ya kuwafariji wote walioomboleza na waliokandamizwa. Umoja wa Kikristo. Mathayo anapoongelea heri, anaanza na Kristo akiona umati. Hivyo katika umati aliona wapatanishi, wenye moyo safi, maskini wa roho, waume kwa wake, walioomboleza na waliopigania haki. Kwenye heri Yesu anaona mapambano ya watu, pia anataja watakuwa nani, wana wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Kama Wakristo tunaitwa kuona kupambana, tunaitwa kuona mapambano ya heri kwa ndugu zetu katika Kristo. Changamoto ni jinsi gani umejihusisha na makundi ya Kikristo yanayopingana na uonevu katika mazingira yako? Ni jinsi gani makanisa mahalia yanaweza kukusanyika pamoja katika jamii yako ili kujenga umoja na wanaoteseka kwa uonevu? Sala. Mungu wa haki na neema, toa magambagamba katika macho yetu ili tuweze kuona kweli ukandamizaji unaotuzunguka. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu aliyeona umati na kuonea huruma. Amina.